Benki Kuu kama msimamizi wa mabenki ama wa sekta ya fedha huwa haiweki viwango vya riba ama masharti ya mikopo. Benki zenyewe zinapaswa kuweka masharti yake ya mikopo na kuweka viwango vya riba. Pamoja na kuwa Benki Kuu inaweza ikadhibiti utozaji wa riba. Kwa mfano kusema kuwa benki hazitaruhusiwa kutoza riba kupita kiasi wananchi. Katika kipindi hicho cha nyuma, wakati uchumi ukiwa imara sana, mikopo kutoka benki za biashara kwenda sekta binafsi ilikuwa kwa asilimia 15, na riba za mikopo zilikuwa zimeanza kupungua, zilipungua toka asilimia 20 mpaka asilimia 17. Bado hicho ni kiwango cha juu sana cha riba. Janga la Uviko 19 liliathiri shughuli za kiuchumi, na hiyo inatokana na ukweli kuwa zile nchi zinazofanya biashara na Tanzania zilichukua hatua za udhibiti wa Uviko 19 ambazo Tanzania isingaliweza kukwepa kuathirika. Kwa mfano, shughuli za usafiri wa anga ziliposimama, Tanzania iliathirika kwa kukosa watalii. Na Benki Kuu ilichukua mwanzo hatua kadhaa ili kuhakikisha sekta ya fedha haiathiriki sana, ili janga hili linapopita sekta ya fedha iweze kuhimili mwamko wa shughuli za kiuchumi hasa katika sekta binafsi. Tumeona kutokana na hizo athari ukuaji wa uchumi ulipungua kutoka ule wastani wa asilimia 6.7 umeshuka mpaka asilimia 4.8 kwa mwaka 2020. Na mikopo kwa sekta binafsi ilipungua sana, ilishuka kutoka asilimia nilizosema 15 mpaka asilimia 9.1. Na hatua zisipochukuliwa, ina maana mikopo kwa sekta binafsi itaendelea kushuka, na viwango vya riba vimeendelea kuwa juu. Kama nilivyosema, vilishuka vikaenda kwenye wastani wa asilimia 17 bila kuwekeza kwenye sekta binafsi. Wale wakulima wa mboga mboga kwa mfano kule Lushoto wataendelea kuathirika kwa sababu mazao yao hayawezi yakafikia soko kwa urahisi na kwa ubora unaotakiwa kwa sababu hayajawekwa vizuri. Ama wakulima wa mahindi Rukwa hawezi wakafikia soko vizuri kama mazao hayo hayawezi yakachakatwa. Sasa serikali huwa haikopeshi wawekezaji wa ndani. Wawekezaji wa ndani wanapaswa kupata mikopo kutoka benki, na benki zetu kama zinakuwa hazina uwezo, maana yake haziwezi zikatoa pesa za uwekezaji ili shughuli za kiuchumi ziweze kuimarika. Kwa hiyo Benki Kuu kuanzia mwezi huu, leo ni tarehe 27, kuanzia leo inachukua hatua zifuatazo ambazo zinalenga: moja, kuongeza kasi ya mikopo kwenda sekta binafsi, na mbili, kupunguza riba.
Benki Kuu ingependa kuona kuwa riba inapungua hadi kufikia digit moja, iwe chini ya 10%, ama ikizidi sana isiende juu ya 10%, ili wawekezaji wetu wa ndani waweze kukopa na kupeleka mikopo hiyo kwenye kukwamua, kwa mfano, sekta ya kilimo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo Benki Kuu inachukua ni kupunguza kiwango cha sehemu ya amana za mabenki zinazotakiwa kuwekwa Benki Kuu. Lakini hatutapunguza kama tulivyopunguza mara ya mwisho kwa kila benki. Hapana. Tutapunguza kwa masharti maalum ili punguzo hili liende moja kwa moja kunufaisha sekta binafsi kwa kutoa mikopo. Kwa hiyo Benki Kuu itatoa unafuu kwa benki za biashara kwa kupunguza kiwango cha kisheria cha amana ambacho benki na taasisi za fedha zinatakiwa kuweka Benki Kuu. Lakini nafuu hii itatolewa kwa benki ambayo itatoa mikopo kwa sekta ya kilimo na kwa shughuli ambazo zinaenda kukwamua sekta ya kilimo.